Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi ambayo inamhusu binti Viola, na katika sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo Derek aliulizwa na Veronica kwamba Derek, umeumia kumbe? Hii ni mara baada ya Veronica kuzungumza hivyo kwa kuona kiganja cha mkono wa Derek kikiwa na damu. Veronica ilibidi achane kipande cha nguo yake na kumfuta damu huku akimwomba samahani kwa kilichotokea, maana kipande cha chupa ndicho kilichomkata Derek. Veronica alimfuta kisha alichana kipande kingine cha nguo yake na kufunga jeraha lake. Kitendo alichokifanya Veronica ndicho kilichozidi kumwaminisha zaidi Derek kwa kile alichoambiwa na mwanadada huyo, na ndipo baadaye Derek alimwomba samahani na kumweleza kwamba bado hajakumbuka chochote, na ni kwamba Derek alikuwa akijifanya tu ama akijifanyisha tu kwamba anajaribu kumdodosa katika lile ambalo alikuwa analifahamu kwa wakati huo. Veronica alikiri ndani ya moyo wake kwamba asingekuwa makini basi angejikuta akiongea kila kitu, na ndio sehemu ya 4 ambayo tumeishia. Uniwe radhi kwa kukuchelewesha hii sehemu ya 5 kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Nilikuwa safarini jamani, nimetoka Dar es Salaam na kwa sasa simulizi hii inaruka live kutokea mkoa wa Morogoro. Niko mbali kidogo na jiji la Dar es Salaam, lakini hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa ili uweze kupata simulizi za sauti kutoka Chilimo Simulizi. Karibu sana sehemu ya 5 ili tuone kwamba huu mchezo unaishia wapi. Kama uko karibu na marafiki zako, waambie basi wa subscribe ili waweze kujumuika na hii simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi. Karibu sana tuweze kufahamu hiki kisa na mkasa ambacho kimeendelea kumsibu binti Viola. Basi huku sehemu ya 5 tunaonesha kwamba Kelvin hakuchoka kumfuatilia Viola mara kwa mara. Alikuwa akija sehemu aliyokuwa akifanya kazi kutokana na yeye kuwa moja ya mwekezaji kwenye kampuni, na lengo kuu alikuwa akija kwa ajili ya kumwona Viola. Mawasiliano kati ya Viola na Derek kwa upande mwingine alikufa, na Viola aliamua kuendelea na maisha yake. Hakutaka tena kushindania mwanamume mmoja dhidi ya dada yake. Vivyo hivyo kwa Derek aliyejikuta akimwamini sana Veronica, na wote wakawa kwenye uhusiano. Mr. Martin na Lucy waliamua kumwacha Derek afanye kile ambacho anakiona sahihi kwake kwa uchaguzi ambao alikuwa ameufanya wa kuwa na Veronica. Miezi ilipita huku Kelvin akiwa ameshafanikiwa kumweka karibu Viola na kuwasiliana naye mara kwa mara, lakini pia alikuwa akimkumbusha ni kiasi gani anampenda, ila Viola bado hakumpa jibu zaidi ya kumsihi awe na subra. Upande wa Veronica, baada ya kujihakikisha kwamba kumpata Derek ndio kitu ambacho alikuwa amewin, aliamua kumweleza kitu alichoona ni sahihi kwake. Alimwambia kwamba Derek, nahitaji tufunge ndoa sasa, tutimize ndoto yetu tuliyokuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Veronica aliongea, hata Derek pia hakuweza kupinga, alikubaliana na kile ambacho ameambiwa na mwenzake. Veronica alienda kumtafuta mama yake mzazi na alikuwa anahitaji kufunga ndoa na Derek, kitu ambacho kilichopingwa na mama yake. Hii ni mara baada ya kumpa taarifa mama yake kwamba mama, mi Derek anataka kunioa bwana. Mama yake alikuja juu sana kumwambia Veronica, kama utaenda kufunga ndoa na Derek, we funga tu, ila mimi sitoweza kukanyaga miguu yangu kwenye harusi yako. Naomba utambue hili. Mama mzazi aliongea na kumfanya binti yake aje juu sana. Hata mkiacha kuja, mimi najua hapa nyumbani hamna mtu ambaye ananipenda hata mmoja. Kwa kuwa Derek ameshakubali mwenyewe na yeye ndiye atakayenioa mimi, haina haja kumbembeleza mtu wala sitowabembeleza ninyi. Haya ndio majibu ya Veronica ambayo alikuwa anamjibu mama yake. Veronica aliongea hivyo na kuondoka huku akimwacha mama yake akiwa haamini kama mtoto wake aliyemzaa kabisa amemtamkia maneno kama hayo. Lakini binti Viola naye alipofika nyumbani alikutana taarifa za Veronica kutaka kuolewa na Derek, lakini aliamua mtafute mama yake aliyeonyesha kutokukubaliana kabisa na hiyo harusi ambayo ilitaka kufungwa na Veronica. Akamwambia kwamba mama, haina haja kuendelea kumkataza Veronica. Mimi nimeshaanza kumsahau Derek. Na hata hivyo yule ni Derek mwingine, si yule ambaye ninamfahamu mimi au si yule ambaye ninamjua mimi. Kwanza nikumbuki, na hata nikiwa mbele yake Anaona kero kabisa. Nimekubali kuona Veronica akiolewa na Derek. Viola aliongea na alijikaza mbele ya mama yake asionyeshe huzuni yoyote ile, ila ndani ya moyo wake kulikuwa na maumivu makali ya kutosha. Baada ya kuongea na mama yake, alienda chumbani kwake. Alipofika huko, machozi aliyokuwa ameyazuia mbele ya mama yake alishindwa kuyazuia kabisa. Alijikuta akianza kulia kwa sauti ya chini sana. Mama yake aliweza kuisikia hiyo sauti ya Viola kwa mbali akilia, na aliamua kusogea mpaka mlangoni, katika mlango wa hicho chumba ambacho aliingia Viola. Alisikiliza kwa umakini sana huyu mama na hakutaka kumsumbua binti yake. Aliamua kumwacha alie mpaka atakapotosheka, maana maumivu aliyokuwa nayo hayakuelezeka. Ukizingatia alitoa mpaka figo kwa ajili ya kuokoa maisha baba mzazi wa mtu aliyekuwa akimpenda sana. Lakini wapi, mambo yalikuwa yamemwendea kombo kwa wakati huu. Viola alikuwa anafikiria mambo mengi sana katika akili yake. Upande wa Derek alimweleza Mr. Martin kuwa anataka kumwoa Veronica kama ilivyokuwa kwa mzazi wa Veronica, lakini pia hata Mr. Martin naye alipinga kuhusu hiyo ndoa, ila Derek alisimamia msimamo wake wa kutaka kumwoa Veronica. Mr. Martin aliamua kumfuata binti yake Lucy. Ongea na kaka yako, aache ujinga kabisa, hawezi kumwoa yule mwanamke ili hali alitaka kumwoa mdogo wake. Watu watatuonaje? Au watu wanaweza kutufikiriaje sisi? Mr. Martin aliongea na kuacha maagizo kwa Lucy. Kama Derek kakataa kumsikiliza baba, je, mimi atawezaje kunisikiliza? Bora nikae kimya tu, nione ni kitu gani ambacho kitatokea. Yalikuwa ni maneno ya Lucy. Hakutaka kufanya kama baba yake alivyomwagiza. Licha Mr. Martin na mama Veronica kupinga ndoa hiyo, ila hawakuweza kuzuia maamuzi ya Derek na Veronica ya kufunga ndoa. Maamuzi hayo yaliendelea kuwepo pale pale. Tarehe husika waliokuwa wamepanga ilifika, huku Veronica akiwa ni mwenye furaha sana, pembeni yake kukiwa na rafiki yake kipenzi ambaye ni Oprah. Veronica, siamini kama leo unaenda kumpata Derek rahisi hivi. Oprah aliongea na kumfanya Veronica amgeukie kabla hata hajamjibu. Kitu muhimu ambacho ninachotakiwa kukishukuru ni ile ajali ilivyotokea, kwani ile ndio imenifanya kufanikisha mpango wangu kumpata Derek kiurahisi kwa namna hii, na nimeweza kumshinda Viola kwa vishindo kabisa. Veronica alizidi kumweleza mambo mengi Oprah, na waliacha kuzungumza baada ya Derek kufika. Veronica alielekea kwenye gari akiwa na Derek kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Viola akiwa na mama yake waliamua kwenda kuhudhuria kwenye ndoa ya Veronica, japo kila mtu alikuwa na lake kichwani mwake ama moyoni mwake. Viola alikuwa na maumivu ndani ya moyo wake kwa kumkosa Derek, na kwa upande wa mama yake hakufurahishwa kabisa na tabia binti yake mkubwa kumnyang'anya mchumba mdogo wake. Mr. Martin akiwa na binti yake Lucy nao walikuwa kwenye msafara kumsindikiza Derek, na kila mtu alikuwa akiwaza la kwake kichwani. Mr. Martin aliamua kuhudhuria kwa kuwa Derek ni mwanae, hivyo isingeleta picha nzuri kama angeamua kukaa nyumbani. Pia alimwonea huruma sana Viola. Derek na Veronica wakiwa kwenye usafiri wao, Derek alikuwa akitazama nje kupita dirisha la gari hilo, lakini hafla upande wa pili wa barabara aliona gari ikiwa kasi sana, huku watu wakipiga kelele, na alishuhudia kwa macho yake gari ile ikienda kugonga gari iliyokuwa mbele yake na kupinduka. Baada ya kuona tukio lile, kichwa chake kilianza kuuma hapo hapo na alianza kutoa sauti za maumivu makali. Veronica akamuuliza Derek kwamba Derek, tatizo nini? Alimuuliza baada ya kumwona Derek akishika kichwa chake kwa maumivu makali ambayo alikuwa akiyapata. Veronica alizidi kumuuliza, lakini pale pale Derek alitamka, Viola! Viola kafanya nini? Veronica alimhoji, lakini Derek hakumjibu kitu zaidi ya kumtazama kwa hasira Veronica. Msikilizaji, kumbukumbu kumbe tayari zilianza kurudi kwa kijana Derek baada ya kushuhudia tukio la ajali iliyotokea muda mfupi uliopita. Hakutaka kumwambia Veronica, na ndani ya kichwa chake aliwaza maisha yake nyuma alivyokuwa. Alimtazama Veronica alivyokuwa amevaa shela la kupendeza, na alikumbuka siku hiyo ile aliyofunga ndoa na Viola, ile ndoa ikashindikana ama ilishindwa kutamatika. Akili za Derek zilihamia kwa Viola. Derek, una shida gani? Mbona sikuelewi? Yaani umekosa raha ghafla. Sauti ya Veronica iliendelea kumshtua na kumtoa kwenye mawazo pale. Lakini hafla hata hakumjibu. Sauti za vigelegele zilikuwa zinasikika tu kuonesha kwamba alikuwa ameshafika kanisani. Veronica alikuwa wa kwanza kuteremka kwenye gari, lakini huku Derek akiwa na mawazo na alikosa kabisa namna ya kufanya kwa wakati huo. Aliamua kushuka kwenye gari na kuongozana na Veronica mpaka kanisani. Macho yote ya Derek yalikuwa kiangaza watu waliokuwa ndani ya kanisa hili, na kwa mbali aliweza kumuona Viola akiingia akiwa na mama yake. Hali ile ilimfanya mtazame kwa muda mrefu sana binti Viola. Taratibu za ndoa zilianza kufanyika na mchungaji alikuja kwa ajili ya kuwafungisha ndoa, ndipo hali ya Derek ilipobadilika hafla. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi. Alimtazama Veronica aliyekuwa mbele ya macho yake akisubiri wafunge ndoa. Aliona kabisa moja ya jambo ambalo lilikuwa likiendelea katika moyo wake ni pressure juu ya pressure, kwani hakuwa na chembechembe za upendo dhidi ya Veronica hata kidogo. Na hiyo ni baada ya yeye kurudisha kumbukumbu zake nyuma kwamba kitu gani ambacho kilitokea mpaka ndoa yake ya kwanza iliweza kukwamishwa. Mchungaji alisogea huku pembeni yake kukiwa na mtumishi mwenzake aliyekuwa ameshika mic ili mchungaji aweze kuzungumza vizuri katika maneno ya Mungu. Lakini mtumishi aliyekuwa amesimama pembeni alishangaa Derek akimpokonya mic. Watu walishangaa kwa kitendo hicho ambacho si cha kiungwana alichokifanya Derek, na wengine walifikiria huenda anataka kaongee kitu muhimu sana kabla taratibu za ndoa kufungwa hazijaanza kufanyika. Derek alianza kuongea. Mara zote nimekuwa ni mtu mwenye bahati mbaya kushindwa kukamilisha pale inapofika siku muhimu kama hii. Hata leo pia bahati mbaya itatokea na sitoweza kukamilisha kile ambacho kilichotufanya tukawa hapa leo. Maneno ya Derek yalimfanya Veronica ashtuke na watu wengine walianzisha minong'ono tena bila kujali kama wapo kanisani. Kila mtu alitamani kujua ni kipi ambacho kimemfanya Derek atamke maneno ya waziwazi ya aina hiyo. Derek alizungumza kwamba nilikuwa mgonjwa, lakini kwa sasa sio mgonjwa tena. Nilitaka kufunga ndoa nikiwa sijitambui, ila kwa sasa nataka nifunge ndoa nikiwa nina ufahamu kwa 100%. Alisita na kuendelea kuongea. Baadhi yenu nadhani mnanifahamu vizuri, au mnadhani mnaifahamu vizuri mimi na familia yangu. Matatizo yaliyotukuta miezi michache iliyopita mpaka mimi kupatwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu mpaka leo. Veronica alijikuta akitupa ua alilokuwa amelishikilia mkononi mwake, kwani hakutegemea Derek kuongea maneno ya aina hiyo. Na hii ilijidhihirisha asilimia zote kuwa kumbukumbu za Derek zimerudi kama zamani. Derek kabla hajaendelea kuongea alimuita Viola mbele ya kanisa, na Viola aligoma kwenda, ila mama yake alimlazimisha mpaka Viola alikubali kwenda mbele ya kanisa. Na Veronica alivyoona Viola kaitwa, alijua mambo yameshaharibika tayari. Derek alimgeukia Veronica na kumwambia, Veronica, najua kwa nini uliamua kunidanganya, ila siwezi kukulaumu. Najua ulifanya vile ili uweze kupata kile ulichokitaka. Samahani, sitoweza kukuoa kwa sasa. Derek aliongea. Hapana Derek, huwezi kunifanyia hivi. Nakupenda sana Derek. I'm sorry Veronica. Derek aliongea, na muda huo huo Veronica alitoka mbio huku kanisa zima likimwangalia. Viola upande wake alitaka mfuate Veronica, ila Derek alimwahi na kumshika mkono na kumwambia kwamba leo ndoto yetu naomba itimie, hutakiwi kwenda sehemu yoyote ile, naomba tufunge ndoa Viola. Viola angewezaje kukataa kwa mwanaume aliyekuwa akimpenda na aliyetoka naye mbali? Viola aliamua kukubali huku kanisa zima likishangilia kwa shangwe. Lakini upande wa Oprah aliamua kutoka nje na kwenda kumfuatilia Veronica ili kujua kwamba kaenda wapi rafiki yake. Kwa mbali alimwona Veronica akikimbia na aliamua kumfuata na kumfikia. Alivyomfikia akamwambia kwamba Veronica, naomba twende nyumbani. Oprah aliongea. Derek hawezi kunifanyia hivi Oprah, kwa nini lakini kaamua kunifanyia hivi? Ni sawa Veronica, twende nyumbani kwanza, tutaongea baadaye vizuri kuhusu hili. Alimchukua rafiki yake na kwenda naye nyumbani huku akiwa na shera lake na baadhi ya watu wakiwatazama vizuri. Upande wa ndani ya kanisa, baada Derek kumwomba Viola wafunge ndoa yake, naye alikubali. Ndoa ilifungwa huku furaha zaidi ikiwa kwa Mr. Martin aliyetamani kuona vijana wake wanaoana. Upande wa mama Viola, mawazo yalikuwa kwa binti yake mkubwa ambaye ni Veronica, na hakujua kwamba atachukua maamuzi gani. Hakujua atachukua maamuzi gani, na alikuwa anaombea mambo mengine yafanyike haraka sana ili akamtafute Veronica. Derek na Viola baada ya ndoa yao kukamilika walitoka kanisani huku wakisindikizwa na shangwe nyuma yao. Mama Viola alijaribu kumtafuta Veronica ila hakufanikiwa kumpata. Alitamani amjulishe Viola kuwa ndugu yake hajulikani alipo, ila alihofia kuharibu furaha aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Upande wa Veronica akiwa na Oprah, alizungumza kwamba kuanzia leo sina ndugu na Viola, hata Derek niliyekuwa nampenda na kumtaka simtaki tena, ila nataka walipie maumivu na aibu ambayo nimeipata siku ya leo. Veronica aliongea mbele ya rafiki yake ambaye naye alishindwa kuelewa kwamba kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Ilibidi amuulize, Veronica, unamaanisha nini? Ina maana huna mpango kuwa na Derek tena? Sina mpango tena kuwa na Derek, ila nataka niifanye ndoa yao iwe ya mateso na kila mtu ajutie kuwa na mwenzake. Kwa jinsi alivyokuwa akiongea Veronica, hata Oprah mwenyewe alianza kuogopa, maana aliona kabisa kwamba kuna jambo kubwa ambalo Veronica amepanga kulifanya kwa ajili ya kulipa kisasi kibaya sana kwa Derek pamoja na Viola. Lakini upande wa Agnes, yule binti ambaye ni Madam Boss kwenye ile kampuni, Agnes alipata taarifa za kuolewa kwa rafiki yake Viola, na hata yeye alishtuka sana, maana ilikuwa ni hafla sana, na taarifa zilifikishwa kwenye kampuni kuwa Viola kaolewa. Hivyo Viola alipatiwa ruhusa siku kadhaa ili asherehekee ndoa yake, kisha baada ya hapo ataendelea na kazi kama kawaida. Kelvin hakuwa na habari zozote zile, na siku iliyofuata alienda kwenye kampuni JEB kama kawaida yake kwa ajili ya kuonana na Viola, lakini alishangaa sana kutomuona Viola kwa sababu siku hiyo hakuwepo kabisa. Alichukua simu yake na kumpigia, na simu ile iliita bila kupokelewa. Ilibidi aulize kwa wafanyakazi wenzie, na taarifa alizopewa ni kwamba Viola kaolewa. Taarifa zile zilimuumiza sana Kelvin. Kelvin aliona kama anaota, maana hakuwahi kumuona Viola akiwa na mwanaume yeyote yule kwa siku za hivi karibuni, na taarifa alizozipata kwake zilimfanya asiamini. Hapa lazima nifuatilie mimi mwenyewe. Maneno ya watu sio ya kuyaamini sana moja kwa moja. Viola wangu mimi, tamu yangu mimi, mimi naamini bado hajaolewa. Ilikuwa ni mipango ya Kelvin na hakuona haja kuendelea kukaa kwenye kampuni hiyo baada ya kumkosa mtu aliyemfanya kuwa pale, aliamua kuondoka. Veronica upande wake aliamua kukumbuka mtu aliyesababisha Viola ashindwe kuolewa na Derek mara ya kwanza. Si akaamua kumtafuta Edward bwana, na bahati nzuri alifanikiwa kumpata Edward kwa simu. Leo naona umenikumbuka Veronica, Edward aliongea. Nahitaji msaada wako. Naomba tuonane ili tuongee vizuri. Veronica aliongea. Haina shida. Nipe maelekezo haraka sana. Nakuja hapo ulipo. Veronica alimpa maelekezo Edward, na alikuwa akiishi kwa rafiki yake Oprah kwa wakati huo, na hata Edward alimwambia aje hapo kwa rafiki yake Oprah. Ndani ya muda mfupi Edward aliweza kuwasili nyumbani kwa Oprah na kumkuta Veronica akimsubiri kwa hamu sana. Edward, naomba unifanyie kazi kwa mara ya mwisho. Na kwa kipindi hichi Hii kazi lazima uifanye hata kama sina pesa. Nitajitahidi sana kutafuta ili nikulipe vile ambavyo inatakiwa. Ila nataka kazi yangu iende kama ninavyotaka. Vero, inaonekana kwa wakati huu kuna kitu cha muhimu sana, si ndio? Edward aliongea. Veronica alianza kumweleza shida yake na alichokuwa kihitaji ni afanye analoweza ili kuivuruga ndoa Derek na Viola. Ila temu hii kulikuwa na ugumu sana, kwani video ya Viola hakuwa nayo tena. Pia alimuuliza Veronica naye alidai kwamba alishaifuta. Oh, nilitaka kusahau. Nina video mdogo wake na Derek, hiyo ndio tutakayoanza nayo. Tutaharibu kila kitu. Edward aliongea na kumfanya Veronica furahi sana. Waliendelea na majadiliano ili wakamilishe kile ambacho walichokuwa kikipanga. Lakini nyumbani kwa mama yake Veronica aliamua kumpigia simu Viola ili ampe taarifa kwamba dada yake Veronica hakuonekana kabisa toka siku hiyo ya tukio. Taarifa zile zilimshtua sana Viola, na Viola alimweleza Derek kile alichoambiwa na mama yake. Hebu jaribu kumtafuta kwenye simu. Derek alitoa wazo na Viola alijaribu kumpigia simu lakini hakufanikiwa kabisa kumpata kwenye simu. Derek, ina wasiwasi na dada yangu. Huenda labda hata kaenda kujizulu. Viola aliongea bila kujua kama mwenzake huko ana mipango ya kuja kumzuru yeye. Roho ya Viola ni tofauti sana na roho ya Veronica. Msikilizaji, unapoendelea kusikiliza simulizi hii kutoka hapa Chilimo Simulizi, hakikisha kwamba hauskip tangazo ambalo linakujia hapo time ambayo unasikiliza. Lakini hii ni njia nzuri sana kuendelea kuboresha huduma yetu hii ya simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi kwenye YouTube channel hii, na kuhakikisha kwamba tunatengeneza wafuasi wengi sana ambao wataendelea kusupport na kujumuika pamoja na simulizi zangu. Lakini Derek alimwambia kwamba Viola, inakupaswa utulie. Huenda Veronica alienda kwa rafiki yake. Huwezi ukafikiria mbali kiasi hicho kwamba kaenda kujizuru. Siku mbili zilipita huku Veronica akiishi kwa rafiki yake Oprah, na walipanga siku yeye na Edward ya kuanza kuivuruga ndoa ya mdogo wake. Kwanza walipanga kuchukua kiasi cha pesa walichokuwa kikihitaji kutoka kwa Derek. Derek akiwa amekaa na mke wake kwenye nyumba yao walionunuliwa kama zawadi na Mr. Martin, simu ya Derek iliita na kumfanya ipokee. Hongera sana kwa kuweza kufunga ndoa. Sauti ya mwanaume upande wa mpigaji ilisikika. Asante. Ila ningependa kujua kwamba ninaongea na nani? Derek alimuuliza. Derek, ina maana mume wa mdogo wako umeshaanza kumsahau? Ah, unaongea na Edward bwana. Au ukipenda niite mume wa Lucy. Edward aliongea kwa dharau akiwa hana wasiwasi wowote ule. Derek baada ya kumsikia Edward akitaja jina la mdogo wake, alikumbuka matatizo aliyopata ama matatizo ambayo alikuwa amepitia na aliyopelekea kumpoteza mama yake kwa ajali ya gari, na yote ilitokana na picha ambayo ilikuwa ni mbaya sana ambayo ilitumiwa na huyu huyu Edward. Mpumbavu wewe, omba nisikukamate. Uliingiza familia yangu kwenye matatizo makubwa mno, lakini bado unatembea na mdogo wangu, lakini bado haitoshi, unaendelea kunifuatilia. Derek aliongea kwa jazba. Sio hivyo tu, bado nitatembea na mdogo wako kwa mara ya mwisho, lakini pia inakupaswa unisikilize kwa makini sana. Kipi ambacho kimenifanya nikupigie simu Derek? Edward aliendelea kuongea kwa madaha. Alimwambia Derek kwamba video ya mdogo wako bado ninayo, na ukikataa kile nitakachokuambia basi tambua kwamba sitakuwa na msaada na wewe tena. Edward aliongea na kumtisha kidogo Derek. Unafikiri kwamba nitasikiliza kile ambacho utakachoniambia wewe mpuzi? Derek aliamua kukata simu pasi kusikiliza ni kitu gani alitaka kuambiwa na Edward. Edward baada ya kukatiwa simu na Derek aliamua kumwandikia ujumbe na kumtumia ujumbe moja kwa moja uliomfikia Derek. Ujumbe aliuandika hivi kwamba nahitaji milioni 100. Kama hutaki mimi nifanye kile ambacho nimekipanga kufanya, vinginevyo nitasambaza video za mdogo wako.
Hakuishia kumtumia ujumbe tu, alimtumia na video ile ile ikimuonesha Lucy akiwa faragha na mtu ambaye haonekani sura yake. Derek alishindwa cha kufanya nini? Hata mke wake lilitambua hilo baada ya kumwona mume wake hana raha kabisa. Viola alimuuliza Derek kwamba Derek, una tatizo gani? Edward. Edward. Ha, Derek. Edward, nini alichokuambia? Amekutishia tena? Viola alitamani kujua kinachomsibu mume wake Derek. Lakini Derek alimsimulia kila kitu vile alivyoambiwa na Edward. Na ushauri aliyompa ni kwenda kuzipeleka taarifa zile polisi ili Edward aweze kukamatwa. Mawazo aliyopewa na mke wake alikubaliana nayo Derek, na muda huo huo taarifa zilipelekwa na mikakati iliandaliwa ya Edward kukamatwa. Lakini upande wa pili, Edward akiwa na Veronica, amini ninachokuambia, pesa lazima Derek atoe. Anampenda sana mdogo wake isivyo kawaida. Edward aliongea na Veronica hakuwa na uhakika kama Derek atafanya kile alichoambiwa na Edward. Pia alitaka kuona Derek na mdogo wake Viola wanapata maumivu na ndoa yao kutokuwa na amani kabisa, yani ndoa yao kuingia mrama. Upande wa Derek aliambiwa na polisi amtafute Edward na amwambie sehemu ya wao kukutana kwa ajili ya kumpatia kiasi cha pesa alichokitaka, naye alifanya kama ambavyo alivyoambiwa na polisi. Upande wa Edward alikuwa ni mwenye furaha sana baada ya kuambiwa aonane na Derek kwa ajili ya huo mpango kukamilika. Alienda mpaka mahali husika kwa ajili ya wao kukutana na alimkuta Derek akimsubiri. Nilijua tu kwa jinsi unavyompenda dadako usingekubali kuona na adhalilika kiasi hiki, Edward aliongea. Ni kweli upo sahihi, lakini temu hii wewe ndiye utakayedhalilika. Maneno ya Derek yalimshtua Edward kabla hajachukua hatua yoyote ile. Alisikia watu wakimwongelesha. Kwa usalama wako weka mikono juu. Ilikuwa ni sauti ya askari iliyopenya kwenye masikio ya Edward na kumfanya asiwe na ujanja wowote ule. Alitii amri na kufanya kile alichoambiwa. Edward alikamatwa na taarifa zilimfikia Veronica aliyekuwa amekaa na rafiki yake Oprah. Veronica, mimi kuna kitu ningependa kukushauri. Oprah alifikiria mara mbili mbili na kutamani kuongea kitu alichoona ni sahihi kwake. Kitu gani hicho Oprah? Naomba uachane na haya mambo. Haina haja ya kuwafuatilia. Tutajikuta tunaingia katika matatizo makubwa sana. Kama ulikuwa unamtegemea tayari kakamatwa, hata sisi tusipokuwa makini tunaweza kuja kukamatwa siku moja. Mimi kwa kweli siko tayari kwenda kuozea gerezani. Oprah ilibidi aongee ukweli baada ya kuanza kushikwa na wasiwasi baada ya Edward kukamatwa. Naona umenichoka rafiki yangu. Yaani hutaki kunisaidia kabisa Oprah. Veronica aliongea kwa jazba sana na hakuyapenda maneno yaliyozungumzwa na rafiki yake. Sio hivyo Veronica. Ni wazo tu ambalo nimeona linafaa kukwambia. Siwezi kuwaacha kirahisi. Siwezi kuacha kirahisi hivi Oprah. Na taimu hii nina mpango utakaowaumiza wote wawili. Veronica aliendelea kushupaza shingo baada ya kuzungumza na Oprah. Oprah akamuuliza kwamba una mpango gani? Naomba nipeleke kwa mganga unayemjua. Veronica aliongea na Oprah. Oprah alitaka kufahamu ni kwa nini anahitaji kwenda kwa mganga, ila Veronica hakutaka kumweleza kiundani zaidi adhma ile ambayo alikuwa ameitamka. Huyu Oprah naye alikuwa sijui ni mtu wa aina gani. Unajua alikubali, alimpeleka Veronica mpaka kwa mganga. Kweli walifika kwa mganga na mganga aliwakaribisha pale kwamba karibuni mabinti, hapa ndio kwa mganga Ayubu. Mimi huwa sishindwi na kitu chochote kile duniani. Mtakachokitaka mtakipata. Mganga aliongea na kuwathibitishia hivyo kwamba yeye ni hatari. Basi Veronica akaendelea kushindilia pale akisema kwamba mganga, mimi shida yangu ni ndogo sana. Nataka kumfanya mdogo wangu awe kichaa. Binti, kazi ndogo hiyo. Nitakupatia dawa na utaenda mpaka kwake. Hakikisha kwamba unamwekea kwenye kinywaji chochote kile atakachokunywa. Baada ya kunywa atakuwa kichaa. Mganga aliongea. Veronica alipatiwa dawa na mganga na kazi iliyokuwa imebaki ni kufanya kile alichoambiwa. Walipokuwa kirudi, Oprah aliamua kumuuliza Veronica, Veronica, hivi ni kweli umepanga kumfanya Viola kuwa kichaa wewe? Hata yeye mwenyewe anapenda kuwa kichaa. Maana aliwahi kujifanyisha, sasa ngoja awe kichaa kweli. Veronica aliongea na waliendelea na safari, huku Veronica akipanga kwenda nyumbani kwao kwanza. Safari ya Veronica ilimpeleka mpaka kwao, na baada ya kuachana na Oprah na mama yake, alishangaa kumwona binti yake baada ya kupotezana kwa muda mrefu sana. Mama, naomba muite Viola, nina maongezi naye. Ni maneno aliyotamka Veronica baada ya kuonana na mama yake, na alikuja kwa lengo maalum tu. Viola aliitwa kwa ajili ya kufanya maongezi na Veronica. Veronica akaanza kujiongelesha pale, oh, naomba unisamehe sana mdogo wangu kwa kile kilichotokea. Veronica alikuwa akiongea na kumfanya Viola ashangae, maana haikuwa kawaida ya Veronica kuomba msamaha. Viola alikuwa anafikiria kwamba labda dada yake amejirudi, akamwambia, dada, hata kama usingeniomba msamaha, mimi bado ningepaswa kuomba msamaha, maana moyo wako haukuwa na kosa lolote lile na una haki ya kumpenda mtu yeyote yule duniani. Ilikuwa ni haki yako kumpenda Derek, japo ni shemeji yako. Viola aliongea na kwenda kumkumbatia Veronica bila kujua mipango ya mwenzake. Turudi upande wa Kelvin. Baada ya kufuatilia kiundani zaidi, aligundua maneno yaliyokuwa yakizungumzwa ya Viola kuolewa yalikuwa yana ukweli kabisa kwa 100%. Kelvin aliumia kwa kumkosa V, lakini hakuwa na njia nyingine zaidi ya kumsahau kabisa, na yeye aliendelea na maisha yake kama kawaida. Upande wa binti Lucy, mdogo wake na Derek, alizipata taarifa za Edward kukamatwa na alienda kumshukuru kaka yake kwa kile alichokifanya, huku Mr. Martini akimsihi awe makini na mwanaume ama wanaume ambao anaingia nao kwenye mahusiano. Na Lucy alimwahidi sana baba yake kufuata kile ambacho alikuwa amemshauri. Hili nalo la kujifunza msikilizaji, sio unakurupuka tu unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hujui biography yake, hujui profile yake vizuri. Kurupu kurupu kurupu, unaingia miguu, mikono, kiwiliwili vyote ndani, utakufa siku sio zako. Basi siku kadhaa zilisogea huku Veronica akiendelea na mipango yake, na siku hiyo aliamua kwenda nyumbani kwa Yolanda na alimkuta akiwa peke yake huku mume wake Derek akiwa hayupo. Leo nimekukumbuka sana mdogo wangu. Nataka tushinde siku nzima tukipiga story tukiwa pamoja. Asante dada kwa kunikumbuka mdogo wako. Viola alimjibu Veronica, na wakati huo alikuwa akitengeneza juice. Maongezi yaliendelea kati yao huku Veronica akiwa na mpango wake. Baada ya muda kidogo, Viola aliondoka na kuiacha juice aliyokuwa akiitengeneza maeneo yale. Veronica alichukua glass na kuimimina juice, kisha aliweka dawa aliyopewa na yule mganga wake siku kadhaa zilizopita. Na haikupita muda, Viola alikuja pale. Juice yako iko sawa mdogo wangu, nimejaribu kunywa imenishinda vibaya mno, yani imechachuka. Veronica aliongea pale. Ngoja nijaribu nione. Viola aliongea na kuchukua glass nyingine ili aweke juice, lakini Veronica alimkataza na kumwambia kwamba haina haja kumimina nyingine, bali aweze kuionja ile ambayo ilikuwa kwenye glass. Pasi kujua, Viola alichukua ile juice na kuinywa. Mbona iko sawa Veronica? Haina shida yote ile. Viola aliongea baada ya kunywa juice. Labda kwa kuwa mate yangu ya uchungu ndio maana sikupata ladha yote ile. Veronica aliongea tena. Wakiwa na maongezi, haikuchukua muda pale pale Viola alianza kucheka na kufanya vituko vya ajabu mno. Masikini Viola alikuwa anakutwa na matatizo makubwa mno pasi kujua.
Veronica alimwangalia mdogo wake jinsi alivyokuwa anafanya vituko na akamwambia kwamba pole Viola, ubaki salama na utamsalimia Derek. Aliongea na kutoka huku akimwacha Viola akiongea na kuchekacheka peke yake na kupiga kila aina ya kelele. Msikilizaji, Derek atafanya maamuzi gani atakapomkuta mke wake akiwa kwenye hali hiyo ambayo ni hatari sana? Baada ya Veronica kuondoka, Derek aliweza kuwasili nyumbani kwake na alishangaa kusikia Viola akipiga kelele sana. Alimfuata mpaka pale Viola alipokuwa na kumwongelesha mke wake. Mke wangu, una matatizo gani? Derek aliongea, lakini badala ya kujibiwa alipigwa kofi na Viola na kutemewa mate. Haikutosha, alianza kupondwa sana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa mule ndani. Yaani akichukua hotpot karusha, akichukua sikijiko kapiga. Ni vurugu tu mpaka ile, yani hata Brenda yenyewe alikuwa anaivunja vunja tu na kuichomoa kwenye umeme akitaka kumsapua nayo. Viola, kuna matatizo gani? Hebu acha unachokifanya, please please don't do that. Derek aliongea, lakini haikumfanya Viola aache kufanya kile ambacho alikuwa akikifanya. Haraka alimfuata na kumshika na kwenda kumfungia chumbani, lakini napo alisikia vioo vya dirishani vikipasuliwa. Derek alihisi kuchanganyikiwa sana, maana ilidhihirisha kabisa kwamba Viola kawa kichaa kweli. Alichukua simu yake na kumpigia Mr. Martin aliyefika ndani muda mfupi. Mr. Martin naye alishangaa kwa hali aliyomkuta nayo Viola ya ukichaa. Derek, mpigie daktari haraka sana aje hapa. Mr. Martin aliongea na Derek alifanya kama baba yake alivyomwagiza. Baada ya dokta kupigiwa simu, aliwasili na kumwangalia Viola na aliwaambia kwamba inatakiwa apelekwe kwenye hospitali za watu wenye matatizo ya akili, hali iliyozidi kumchanganya zaidi Derek. Mr. Martin aliweza kulitambua hilo. Mwanangu, inatakiwa tumpeleke kwa wataalamu wakamwangalia mke wako, itakuwa karogo huyu. Baba, sitaki kuamini kabisa kuhusu hili. Maana hatuna maadui yote, hatuna adui yote ule. Na Viola nilimwacha mzima tu hapa nyumbani. Ajabu niliporudi nimemkuta katika hali hii, amebadilika mno baba. Derek alipingana mawazo na baba yake. Lakini baba yake alimwambia kwamba Derek, wewe bado ni kijana mdogo sana. Hujajua mambo mengi sana kwenye hii dunia. Hebu nyanyuka twende. Mr. Martin ilibidi atumie nguvu na kumfanya Derek anyanyuke huku akimwacha Viola ndani. Walitoka na kwenda kumfuata mganga, kutafuta mganga huko kuweza kumtibu. Viola baada ya kuachwa peke yake alianza kuzunguka ndani ya nyumba, na bahati mbaya Derek alisahau kufunga mlango. V alitoka chumbani na kutoka mpaka nje ya nyumba na kutokomea kusipojulikana. Derek na Mr. Martin waliweza kufika kwa huyo mganga na walimueleza kilichowafanya wawe pale. Mganga aliwaambia kwamba inabidi waje na mgonjwa. Hivyo Derek na Mr. Martin waliweza kurudi nyumbani kuweza kumchukua Viola. Labda hili nalo ni kosa ambalo walilifanya kwamba kipindi ambacho anaenda huko kwa mtaalamu basi wangembeba ili kuhakikisha kwamba usalama wa Viola unakuwa salama. Lakini V huku nyuma alitoka kama nilivyokuambia na kuelekea sehemu ambayo isiyojulikana. Derek alipatwa na mshangao baada ya kufika na kutokumuona Viola. Alimgeukia baba yake na kuongea, "Baba, Viola hayupo." Derek aliongea kama mtu ambaye kachanganyikiwa na kuanza kuzunguka ndani ya nyumba hiyo. Kwa nini ulisahau kufunga mlango na wewe? Twende tukamtafute huko nje. Mr. Martin alimwambia kijana wake na walitoka nje kwa ajili ya kwenda kumtafuta Viola. Upande wa Viola, baada ya kutoka kwake, alianza kuzunguka mitaani na kuwafanya watu wamshangae kwa matendo aliyokuwa akiyafanya, hasa kwa kucheza ovyo, kuwaponda na kuwapiga watu vibaya mno. Na baadhi ya kina mama waliokuwa wamekaa karibu na sehemu waliopita Viola walianza kuzungumza. Jamani, machizi wanataka kuzidi kwenye mtaa wetu. Yule naye chizi. Mama mmoja aliongea na kuanzisha mada pale. Yaani huwezi kuamini, tena ni mwanamke mzuri sana. Huyo atakuwa alijaribu kuiba mume wa mtu huyu, yakamkuta yaliyomkuta. Mwingine naye aliongea, kila mtu aliongea la kwake. Viola aligeuka kwa kituko kwa watu waliokuwa wakimtazama, lakini yeye hata kujali maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, kwani alikuwa hajitambui chochote. Ndio kwanza aliendelea safari yake. Ndani ya masaa kadhaa baada ya Viola kupita maeneo yale, Derek na Mr. Martin nao walifika katika yale maeneo na kwenda kuwaulizia kina mama waliokuwa wamekaa pale. Waliambiwa kwamba alipita maeneo hayo na walielekezwa sehemu aliyoelekea Viola. Walimtafuta mpaka mida ya usiku bila mafanikio yote yale. Derek aliamua apige simu kwa mama yake Viola ili kumpa taarifa kuhusu mtoto wake. Upande wa pili, mwanamama baada ya taarifa kumfikia kwamba binti yake amekuwa kichaa na hajulikani ni wapi alipo kwa wakati huo, Veronica alifika na aliona ndio muda wa kuzidi kuharibu mambo zaidi na kuwafanya mambo yazidi kuwa meusi. Mama, namshukuru Mungu mimi sikubahatika kuolewa na Derek. Huenda angenikuta kama aliyemkuta mdogo wangu. Veronica aliongea na kumfanya mama yake amwangalie binti yake kwa hasira sana. Mwenzako amepotea, badala uangalie namna kumpata, wewe unashukuru kuto kuolewa na Derek. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Derek ndio amesababisha Viola kuwa kichaa na kupotea? Mama, wewe hata kunisikiliza vizuri, ila mimi nakwambia ukweli. Watu matajiri sio wa kuamini kabisa. Huenda umemfanya mdogo wangu kuwa kichaa ili tu apate kujipatia pesa. Veronica aliongea, na kidogo maneno ambayo alikuwa ameyaongea mama yake ilimuingia sana. Alimuuliza binti yake kipi wanatakiwa wafanye, na Veronica alisema hiyo kazi amwachie yeye na ataenda kwa Derek na kumhoji vizuri, na aliweza kumhakikishia mama yake kwamba Derek atakuwa anajua sababu ya Viola kuwa kichaa. Usiku wa usiku hiyo Viola alifika kwenye jumba bovu kwa ajili ya kulala. Lakini ndani ya jumba hilo bovu kulikuwa na vijana ambao walifanya kama sehemu ya makazi kwao. Mmoja kijana alimwona Viola. "Oya, wazee, leo chakula kimejileta chenyewe bwana." Aliongea huku akiwaonyesha wenzake mahali ambako alipokuwa amelala Viola. "Leo naanza mimi bwana kumfanyia kitu mbaya, alafu wengine mtafuata." Kijana mwingine aliongea. "Jidanganye tu, kila siku nyie lazima kieleweke hapa." Kijana mwingine naye alipingana na yule aliyesema ataanza yeye kumfanyia kitu kibaya Viola. Walimsogelea Viola. Viola alikuwa akapitiwa na usingizi. Walimsogelea pale na kumshika, na kitendo cha wao kumshika tu kilimfanya Viola ashituke na aanze kupiga makelele. "He, huyu ni kichaa nini? Mbona ongea kama vile hana akili nzuri?" Mmoja kijana aliongea. "Ah, hiyo sasa haituhusu, tunafanya mambo yetu, tukimaliza tunamtema sisi." Kijana mwingine aliongea huku akifungua mkanda suruali yake na mwenzake aliweza kumuona. "Oya, acha ujinga, unafungua mkanda ule ufanye nini? Kwani unaanza wewe, unafikiri unaanza wewe?" Kijana mwingine aliongea, hali iliyomfanya mwenzake akasirike pale pale. Alianza kumpiga mwenzake na wengine nao walianza kuachanisha ule ugomvi na kusahau kumshika Viola aliyepata upenyo wa kuweza kukimbia mbali akiwa akachanganyikiwa binti wa watu. Baada ya kuzozana kwa muda mrefu ndipo alipokuja kushituka mwanamke hayupo, na hii iliwafanya ugomvi uanze upya kabisa, huku kila mmoja wao akimlaumu mwenzake. Viola baada ya kukimbia kwa muda mrefu alifika sehemu na kukuta kuna lori kubwa sana la kubebea mizigo. Aliamua kupanda ndani ya gari hilo na kutulia, huku akijisifu kwamba hawawezi kumkamata, huku akijificha. Tuachane na hapo. Asubuhi na mapema kabisa pale kucha, huku mwenye gari akiliondoa gari hilo bila kujua kama kuna mtu ndani ya gari lile. Gari liliondoka huku Viola akiwa ndani ya gari hilo. Upande wa Derek, asubuhi na mapema aliamka mtaani kumtafuta Viola. Alijaribu kuuliza kila sehemu lakini hakuambulia chochote kile. Alichukua simu yake na kumpigia Agnes. Aliweza kumpa taarifa za Viola kuwa kichaa na kupotea ghafla na kumuomba ampe taarifa pale atakapomuona Viola sehemu yoyote ile. Taarifa za Viola kuwa kichaa na kupotea ziliweza kumhuzunisha sana Agnes. Alimfuata baba yake na kumpigia magoti. Baada ya kumpigia magoti, baba yake akamwambia kwamba Agnes, hivi una matatizo gani? Kipi ambacho kinakufanya unipigie magoti? Baba yake aliongea baada ya kumwona mtoto wake amepiga magoti pasi kuwa na sababu yoyote ya msingi. Mtoto akamwambia kwamba baba, naomba umsaidie rafiki yangu Viola. Agnes aliongea. Kafanyaje rafiki yako? Agnes alianza kumwelezea baba yake Vile alivyoambiwa na Derek. Baba yake alimsikitikia sana Viola kuwa kichaa, maana Viola alionyesha ushujaa pale alipojitolea figo yake kwa Martin. Alichokifanya Mr. Martin, alimwahidi Agnes kwamba atafanya juu chini kumtafuta Viola na ni lazima atapatikana. Upande wa Veronica, huku safari yake ilimpeleka mpaka kwa Derek, bado alikuwa na lengo la kuifanya ndoa yao isiwe na amani. Alifika na kumkuta Derek ambaye tayari alikuwa amesharudi nyumbani kwake baada ya kumkosa Viola. Bora nimekukuta. Naomba uniambie kwamba umemfanya nini mdogo wangu mpaka akakichaa? Veronica aliongea kana kwamba sio yeye aliyempa kichaa mdogo wake. Veronica, hivi unaongea nini wewe? Derek ilibidi amuulize, maana alishangaa kile alichoongea Veronica. Naongea nini? Nakupa siku ya leo tu. Kufikia kesho Viola awe ameshapatikana, vinginevyo utaniona mimi ni mbaya. Veronica baada ya kusema hivyo aliondoka huku ndani ya moyo wake akiwa na furaha, na alijisemea lazima Derek ajute kwa kumwoa Viola na kumwacha yeye. Derek alibaki akimtazama Veronica na kushindwa kuelewa kwamba nini afanye ili ampate Viola. Derek atafanya nini kwa kile alichoambiwa na Veronica? Na Veronica amepanga kufanya nini? Msikilizaji, hii ni simulizi ambayo kiukweli hata mimi ninaposimulia inanihuzunisha sana. Yaani najisikia sonono sana juu ya huyu binti kwa kile ambacho nakipitia mpaka sasa. Basi wazo alilopata Derek ni kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari ili iwe rahisi sana kumpata Viola. Ni kweli bwana. Veronica baada ya kutoka kwa Derek alielekea kwa rafiki yake Oprah. Veronica, taarifa nilizozisikia zina ukweli wote ule kwamba Viola kuwa kichaa? Oprah aliongea na kumfanya Veronica acheke sana. Swali lako ni la ajabu kweli. Wewe mwenyewe ndio uliyenipeleka kwa mganga au umesahau? Veronica naye alimjibu, kiukweli rafiki yangu, mimi sikutegemea kama mtakuja kufikishana huku, ila yule ni mdogo wako, haikupaswa umfanyie kitu kama kile. Oprah kidogo roho ya huruma ilianza kumwingia. Hebu twende kwa mganga akamtibu Viola huko aliko aweze kupona. Inaonekana Viola anateseka sana. Oprah alizungumza. Mimi yule ndugu umeshakufa au umesahau kwamba nilikwambia siku ile? Ni sawa, ila bado atabaki kuwa ndugu yako. Oprah alianza kumshawishi Veronica aangalie namna kumsaidia mdogo wake. Japo Veronica alipinga, ila kutokana na Oprah kumlazimisha ilibidi akubali kwenda kwa mganga. Walifika kwa mganga na kueleza kile kilichowaleta, ila mganga aliwaambia kwamba kuna njia mbili tu za kumsaidia Viola. Njia ya kwanza ni kumleta Viola mwenyewe mbele ya mganga ili aweze kumtibu. Lakini njia ya pili ni mtu aliyemwekea dawa iliyomfanya awe kichaa alale juu ya kaburi usiku mzima, na itakapofika asubuhi Viola atakuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida tu. Kitu kilichopingwa vikali mno na Veronica kwamba huyu mtu aliyesababisha kichaa cha binti Viola si ataonekana ni yeye. Ndio maana alikuwa anapinga vikali sana na kuamua kuondoka. Basi wakiwa njiani, Veronica alikuwa ni mtu ambaye wa kumlaumu Oprah sana. Oh, mimi nilikwambia hata Mungu mwenyewe hataki apone, mwache tu. Kwani kwenye uchizi wangapi wanauma uchizi? Si na nini na nini? Mimi siwezi kwenda kulala kwenye kaburi bwana hata siku moja eti kwa sababu eti nimponye ndugu yangu. Na haitokuja itokee nini na nini. Basi Veronica unajua alikuwa anaongea vitu vingi sana na kumfanya Oprah akae kimya huku akikosa cha kumjibu huyu binti Veronica. Turudi kwa Viola. Viola alishtuka akiwa ndani ya gari, na muda huo gari ilikuwa imeshatembea umbali mrefu na kufika kwenye mkoa mwingine kabisa. Viola alianza kupiga kelele, hali iliyomfanya dereva ile gari asimamishe gari na kwenda kuangalia kwamba nini ambacho kinapelekea kuna mtu ambaye anapiga kelele. Kweli alimkuta Viola ndani ya lori hilo. Na wewe umeingiaje humu ndani? Ndani ya gari langu. Dereva aliongea, lakini alishangaa kumuona Viola akicheka tu. Hapo ndipo alipogundua kwamba amebeba chizi kwenye gari yake, na haraka alienda kumtoa ndani ya gari na kumwacha Viola kilandaranda, huku yeye akiendesha gari kuendelea na safari yake. Viola aliingia mitaani na kuanza kufanya vituko kwa watu waliokuwa akikutana nao, huku Baadhi wakimkimbia na wengine wakimpiga hatari. Hayo ndio yalikuwa maisha mapya Viola ndani ya mkoa huo mpya. Viola masikini anapitia kipindi kigumu sana ambacho kimesababishwa na dada yake wa kuzaliwa tumbo mmoja, kisa tu kuitamani ndoa ya mdogo wake. Baada ya Derek kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kutangaza dau kwa mtu atakayemleta Viola, baadhi ya watu walianza kuchakarika kumtafuta ili wajipatie pesa kama ilivyotangazwa. Agnes alifurahi kuona taarifa zimesambaa karibu kila sehemu, na hapo kidogo alikuwa na uhakika wa Viola kupatikana. Upande wa Kelvin alishangaa kupata taarifa za Viola kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na hii ilimuongezea maswali mengi sana kichwani mwake kwamba inawezekanaje Viola ninayemjua mimi awe kichaa na apotee kwenye mazingira ya kutatanisha? Hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida. Kelvin kitu cha kwanza alichoamua ni kunyanyuka na kwenda kufuatilia mtu aliyemuoa Viola ni nani. Alienda mpaka kwa Agnes, naye alimwelekeza sehemu aliyokuwa akiishi Viola na Derek. Kelvin hakutaka kupoteza muda, pale pale aliondoka na kuelekea kwa Derek. Derek akiwa kwake alishangaa kuona mlango wake ukigongwa kwa fujo sana, na alipoenda kufungua alikutana na sura ya Veronica, tena akiwa amekunja sura hatari. Derek, siku nilizokupa zimekutosha. Naona umeshindwa kumpata Viola mpaka sasa hivi. Nikiwa kama dada yake, naenda kufungua kesi haraka sana iwezekanavyo. Maana haiwezekani umchukue mdogo wangu akiwa ni mzima kabisa alafu sasa hivi ni kichaa na bado hatufahamu wapi alipo. Are you serious? Veronica aliongea. Hivi unapenda kunilaumu mimi Veronica kwa vitu ambavyo vijui? Laiti kama ungejua ni jinsi gani ninavyompenda Viola, alafu leo hii mimi niwe chanzo cha yeye kupotea na kuwa kichaa, sidhani kama ungezungumza maneno kama hayo. Derek aliongea. Na kilichomkera zaidi Veronica ni baada ya Derek kusema kwamba anampenda Viola, kitu kilichozidi kumkasirisha vibaya mno Veronica. Veronica alizidi kutupa lawama kwa Derek, lawama ambazo zilimkasirisha sana Derek, na alijikuta Derek akimpiga Veronica. Veronica alizidi kutupa lawama kwa Derek, lawama ambazo zilimkasirisha Derek, na alijikuta akimpiga Veronica. Yaani nakwambia habari za mdogo wangu alafu unanipiga. Veronica aliongea baada ya kupigwa na Derek, na muda huo huo Kelvin naye alifika na kukuta mzozo ukiendelea kati ya Derek na Veronica. Waliposikiliza kwa makini ndipo walipogundua kwamba Derek ni mume wa Viola. Aliingia mpaka ndani pasi hata kukaribishwa na mtu yeyote, na alipofika moja kwa moja alienda kumkaba shati Derek, kitendo kilichomshangaza sana mpaka Veronica aliyemuona Kelvin kwa mara ya kwanza. Kama ulikuwa huwezi kumtunza Viola, kwa nini uliamua kumuoa? Kelvin aliongea huku akiendelea kumkaba shati Derek. Kelvin aliongea huku akiendelea kumkaba shati Derek. We ni nani? Na ulimjulia wapi mke wangu? Hayo hayakuhusu. Ila Viola inatakiwa umtafute kwa udi na uvumba na apatikane haraka iwezekanavyo. Vinginevyo utaniona mimi ni mbaya sana. Kelvin aliongea na kuondoka. Derek alijiuliza Kelvin ni nani kwa Viola mpaka mkabe shati, na ukizingatia Viola ni mke wake. Kwa hiyo roho ya wivu ilianza kumuingia ama kumshika Derek. Alianza kuhisi kwamba huenda Viola alikuwa bado anaendelea na tabia yake ile ile ya kuuza mwili wake. Veronica pia alikuwa akitamani kumjua Kelvin, hivyo alitoka haraka na kumfuata Kelvin kabla bado hajafika mbali. Alimkimbilia mpaka kumfikia, kwani alikuwa ameshaingia ndani ya gari na angechelewa kidogo tu basi asingemkuta Kelvin, maana ilibaki kidogo tu aliondoe gari lake. Samahani, nahitaji msaada wako. Nataka nimpate mdogo wangu. Veronica aliona ndio gia muhimu sana kumuingilia Kelvin. Pole sana. Viola atapatikana tu na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kelvin aliongea na kutaka kuondoka, yani kuondosha gari lake, lakini Veronica alimuomba waongozane wote na hakupinga. Aliweza kumruhusu aingie ndani ya gari na wakaondoka wote. Kwa hiyo kwenye gari walifanya maongezi ya kutambuana vizuri, Veronica aligundua kama ni bahati basi mdogo wake alikuwa na bahati kubwa sana kukutana na wanaume ambao walikuwa na uwezo wa fedha. Aliamua kuchukua namba ya Kelvin kwa ajili ya mawasiliano. Baada ya siku kadhaa kupita, Veronica aliamua kufanya kama alivyomwambia Derek. Alienda kupeleka taarifa za Viola kupotea akiwa kwenye mikono ya Derek, na Derek aliitwa kwa ajili ya kuhojiwa, ila baada ya askari kujiridhisha kuwa hahusiki na chochote, walimwachia Derek. Derek alizidi kutengeneza chuki na Veronica na kitendo cha familia ya Viola. Derek alizidi kutengeneza chuki na Veronica na kitendo cha familia ya Viola kwenda kumshitaki, hata nguvu ya kumtafuta Viola iliweza kupungua sana. Yaani hakuwa tena na ile shauku ya kwenda kumtafuta Viola. Upande wa gerezani, Edward bado alikuwa akiendelea na kifungo chake na alipanga siku atakapotoka gerezani basi lazima Derek aweze kulipa kisasi kusababisha mpaka yeye kuingia gerezani. Maisha gerezani kwa Edward yalikuwa ni magumu sana baada ya kukutana kila aina mateso kutoka kwa wafungwa wenzake, kitu kilichozidi kumkera zaidi na kumpa hasira, na aliapa baada ya kumaliza kifungo chake lazima akalipe kisasi kwa Derek. Ndani ya gereza Edward alipata rafiki aliyefahamika kwa jina la Oscar, na baadhi ya wafungwa ndani ya gereza hilo walikuwa wakimwogopa mno huyu Oscar kutokana na ugaidi ambao aliokuwa nao wa kuua watu ovyo, kufanya matukio mabaya, kupiga watu na hata kupora watu. Oscar alikuwa na mpango wa kutoroka gerezani na Edward aliingia kwenye huu mpango wa Oscar wa kuweza kutoroka, na walichokuwa kikisubiri ni kupata nafasi ya wao kuweza kutoroka. Miezi miwili ilipita pasi Viola kuonekana. Derek mwisho alikata tamaa kuendelea kumtafuta Viola. Aliamua kuendelea na maisha yake tu. Siku moja mdogo wake Lucy alikuja kumtembelea kaka yake. Akamwambia kwamba kaka, imemkumbuka sana Viola. Natamani tungekuwa naye karibu. Lucy aliongea, lakini Derek alisema kwamba tafadhali Lucy, naomba ongee mada nyingine kabisa. Unajua napata wakati mgumu sana pale ninaposikia jina la Viola likitajwa katika akili yangu. Derek aliongea na kumfanya mdogo wake anyamaze. Upande wa Viola, mtaa aliyokuwa akitembea mara kwa mara, ilifika kipindi watu walimzoea na karibu kila siku ilikuwa ikifika mida ya mchana basi alikuwa akienda kuomba chakula kwa mama lishe, na baadhi yao walikuwa wakimpa na wengine kumnyima, wengine wakimfukuza. Kwa hiyo maisha ya Viola alikuwa ni maisha ya aina hiyo hiyo tu. Siku hiyo kama kawaida yake alienda kwa mama lishe kuomba chakula na aliweza kupatiwa chakula. Ila yule mama lishe alipomtazama Viola tumboni, aligundua kwamba Viola alikuwa ni mjamzito. Ilibidi aongee na baadhi ya wateja waliokuwa pale. Jamani, hii dunia haina huruma. Hivi nyinyi wanaume mna matatizo gani lakini? Ah, Mama Juma umeanza mambo yako kutusema. Tutakuwa sasa hivi Mama Juma, tutaenda kule kwa mama nani, kwa mama Viki. Mmoja kijana ambaye alikuwa anakula pale alimjibu ule mama, akaendelea kula chakula chake. Leo kweli lazima niwaambie, yaani mlivyo hamna huruma mpaka huyu kichaa jamani mmembandika. Ah, kabandikwa wapi huyo? Kama alikuwa na jamaa yake, afu wewe Mama Juma wewe, unataka utusingizie bure hapa? Eh? Maana karibu kila siku tu, kila siku mifano sisi tu, eh? Na mara nyingi tunamkutaga hapa mida mchana mara nyingi tu. Kijana mwingine aliongea. Unaona sasa akili zenu zilivyokuwa fupi? Eh? Sasa huyu kichaa na mimba, yaani mtazameni vizuri, ana ujauzito. Mtagundua maneno yangu vizuri. Na hapo namsaidia tu, sio kwamba ndio ndugu yangu, hapana. Huyu ni kama binadamu mwenzangu ama kama mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo pasa mimi ninavyomsaidia kumpa chakula. Baadhi ya vijana waliyaunga mkono maneno ya Mama Juma na wengine waliyapinga. Ni mijadala tu iliyokuwa ikiendelea pale katika ule mgahawa. Kijana mmoja aliyekuwa anakula chakula alimtazama Viola vizuri na kumsemesha mwenzake kwa sauti ya chini. Oya, ndugu yangu, mchongo huyo. Mchongo? Mchongo gani? Si huyo kichaa? Sasa huyo kichaa kafanyaje? Mbona ueleweki? Mwenzake alijikuta akiongea kwa nguvu. Ongea taratibu bwana, nisikilize. Huyo tukienda kumfungia geto, sisi tutakuwa tunajipakulia na kujilia tu. Kijana huyo alionekana ni mzoefu wa kutumia bangi vizuri na mihadarati. Aliongea na mwenzake na mwenzake alimuunga mkono.
Na walichopanga ni kumfuatilia Viola vizuri atakapokuwa anaelekea ili waweze kumkamata kwa ajili ya wao kwenda kufanya mambo yao ambayo ni ya hatari dhidi ya Viola. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5. Viola anaingia kwenye mikono ya vijana hao ambao walikuwa ni wavuta bangi, na mimba ya Viola itakuwa ni ya nani? Sehemu inayofuata, yaani sehemu ya 6, ina majibu mengi zaidi. Niweze kukwambia kwamba tumerudi ili kuikamilisha hii sehemu iliyobaki. Kuna bonge la simulizi ambayo nitakuletea hapa kupitia Chilimo Simulizi. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kurahani simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi na kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili ninapokuwekea simulizi uweze kuwa be notified kwa ajili ya kupokea maudhui ya simulizi ambayo ninakuwekea hapa kupitia Chilimo Simulizi. Hii ni sehemu ya 5. Tutakuja kuendelea katika sehemu ya 6 ambayo huenda itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ninachokuomba hapo, andika kwenye comment kwamba tunaomba sehemu ya sita, ya sita tafadhali, sehemu ya 6 kama ilivyo ada. Na muda sio mrefu hapo juu itakujia hii sehemu ya 6 ambayo kama Mungu atanijalia nguvu zaidi itakuwa ni sehemu ambayo ni final kupitia hii episode ya 6 ambayo itakujia hapo. Langu jina ni Emmanuel Chilimo, unaweza kuniita Chilimo Simulizi, nami nikutakia usikilizaji mwema wa simulizi kutoka hapa Chilimo Simulizi. Konnichiwa.